Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na
Kajala.
Kajala Masanja.
Yep.
Kajala Masanja bwana, naona ameweza kutoa laana kabisa kwa watu ambao kidogo matendo yao sio mazuri bwana.
Wanaomsema yeye, watu wenye tabia za ovyo ovyo za kusema wenzao, kuwadhulumu wenzao. So wajua wale watu wa hivyo duniani waga wakosekani.
Kweli.
Kwa maanake kuna maandiko yanazungumza kuhusu watu kama hao wenye dhuluma, wenye kusema wenzao. Sio kitu kizuri kusingizia kwamba huyu kafanya hiki alafu hajafanya.
Kusingiziwa jambo.
Ni kitu kibaya.
Kweli.
Yeah.
Kajala bwana anasema Rayvanny kamuomba nani bwana?
Nini?
Nali Rayvanny pamoja, yani Rayvanny pamoja na Kajala wameshajenga, ndio maana Kajala ameweza kuruhusu mtoto wake bwana endelee na Rayvanny.
Waendelee. Ya, ndio maana Rayvanny
Naona sasa hivi hata ongelei kabisa bwana swala la Rayvanny na mtoto wake.
Hawezi. No, unajua mimi nionaga tu.
Maana yule mwanafamilia tayari.
Ya, mimi nionaga kwamba watu wasivyo wanaelewana wako sawa toka siku ile Rayvanny anafanya interview ya Wasafi na The Switch na Liliomi alipokuwa anasema, akiuliza hilo swala anasema hiyo familia tuiache. Yaani unajua ile mtu anakuwa anaongea hiyo familia tuiache tu, anaipa heshima.
Maana anaipa heshima kubwa.
Unaona kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Yaani hawa watu wanawaheshimu kama ile, kama ni bibi anamheshimu kama bibi, kama ni mama yake na Paula anamheshimu kama mama mkwe. Umeona? Kwa hiyo unasema hiyo familia tuiache, sio vizuri. Mtoto kwanza asome, akishamaliza
Kuna yule ni mama anaumia.
anaumia. Kwa nini yeye yule mtoto wake anajisikia vibaya.
Iko aja.
Kwa hiyo
Ila jamaa sema lina tekniki za kunali.
ya, kwa hapo aliheshimu, yani kama mkwe. Inabidi sasa atumie heshima busara zake kwamba mtoto bado ni mwanafunzi, tuache kwanza asome, akishamaliza chuo ndo mambo yetu tutaongea, lakini kwa sasa tuache. Kwa maana yake sasa,
Lakini Rayvanny kaona tena nisubirie tena hadi chuo hapa, ni post tu.
maana yake yani yeye kuposti anaposti, lakini bado heshima iko pale pale kwamba hajavunjia heshima mama mkwe wake, hawezi kuongelea.
Na hawezi kuongelea.
Hata ukimuuliza tuiona bana picha ambayo ulikuwa umeposti umegeukia hivi, lakini watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba ni Paula. Sema wapi uliona sura ya Paula pale? Yule sio Paula. Watu wanafanana, kwani nguo ni moja? Kwa sababu watu wanaweza kuona watu wanafananisha nguo mara siku. Nguo ni moja jamani. Kwa anavaga tu Paula peke yake. Kwa hiyo anakataa hapo, anawashinda bado. Unaona, kwa lakini sisi hauwezi kutudanganya watoto, sisi tushaona ni yeye na tubadilishe.
E bwana, Kajala ameandika huu ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba mambo matatu yasikusumbue kichwa, kwamba yasikusumbue kichwani mwako, kwani Mwenyezi Mungu huwa pamoja na anayetendewa.
Okay.
Kupigwa vita na mwanadamu au kusingiziwa jambo usilolifanya na kudhulumiwa haki yako. Anasema mambo haya wanaoyatenda, kwamba mambo haya wanaoyatenda hufanikiwa kwa muda, lakini laana yake yaweza kupiga mpaka kizazi chake. Kwa hiyo usihuzunike.
Kwa wale wote ambao mnakuwa mnamsema nanili Kajala mara ni nani?
Mnamsema vibaya, kusingiziwa jambo, mdangaji,
Kwamba huyu ni mdangaji, si ni nini, usha kumuona?
anasema laana yake.
Kwa maana yake unaweza unajifurahisha wewe, kumbe laana unakuja kuipata hadi kwenye kizazi chako.
Wewe umeshakufa, lakini watu wao hivi watu wa hivyo hapo.
Kwa maana yake watoto wanaanza kuteseka. Sana sana hizo waga zipo, yani mtu ashakufanya kitu fulani, asha kutenda kitu fulani kule, ile laana inaenda kuishi kwa watoto, watoto, wajukuu, na hivyo mnaishi nayo tu.
Unakuta babu yako alishagaribu sehemu,
Kwa mtakujaga, kwa maana yake unasikia kama ni kitu kidogo sana. Kwa sababu kawaida tu kumchamba mtu, kumbe laana yake mbona siharibikie, mbona maisha tu burudani ya fresh tu.
mbona mimi siharibikiwi chochote?
Wewe mwenyewe sometimes unakuta kuna vitu haviko sawa, unaona tu uko sawa lakini kuna vitu haviko sawa. Wataalamu wakikuona wanasema wewe mbona kuna tatizo sehemu fulani. Umeona? Kwa maana yake watu ambao wanasingizia kwamba huyu ni mdangaji, huyu si yuko hivi na hivi, unamsingizia kitu ambacho hajawahi kukifanya. Unamsingizia kwamba yani kwamba ana tabia hizi, anamfundisha mtoto wake tabia hii. Ushe kumshuhudia? Kwa sababu unaposema kwamba mamake ndo anamfundisha Paula, yani Kajala.
Lakini sometimes tunaona pia.
Sasa hapo mna, kwa sababu unatakiwa uone kwamba anamuelekeza mwanangu, ukitaka kudanga unatakiwa ufanye hiki, upite njia hii.
Tunaona
Hapo ndo unaamini.
hata ile tu kwamba we uko na mwanaume HARMONIZE au na mimi laana yangu itapita kizazi.
Yaani kizazi chako sasa. Hapo nilikuwa nataka niseme wewe unayekazia kizazi chako.
Mimi najaribu kusema neno ya watu. Watu wanasema hivi. Sawa. Watu wanasema hivi. Jinsi nani HARMONIZE alikuwa anaenda Zanzibar.
Yep.
Anaenda na Kajala.
Okay.
Kajala anamchukua mtoto wake wanaenda kule.
Wanaenda wote.
Maana kama anafundishwa kuna
Sasa kwani pale kuna nini? Ni sana kusafiri ndugu yangu. Hapo alikuwa anasafiri kwa sababu HARMONIZE pale walipokuwa hatuoni kibaya alichokifanya cha kumdhalilisha yule mtoto pale kwa sababu kutembea tu hivi si ni njali ya si ni Konde Gang here yale hamna. Lakini kama endapo mtafanya kitu kibaya mbele ya mtoto, labda mnafanya ile deep kiss mbele ya mtoto hivi, mtoto naye anatazama anashangilia, anapiga na makofi, hapo maana yake mtoto
Kwa hiyo kuniambia HARMONIZE laana yake itakula kizazi.
Cha kufanyaje?
Changanya mama na mtoto.
Yeye hapo yes HARMONIZE anakataa, anasema sio yeye. Kwa maana kama ni yeye, lakini kwani hiyo inaweza nikawa ni kosa yeye hapo, kwa sababu makosa anasema kusingizia mtu. Kusingizia mtu ambayo ametajwa hapa ni kusingizia mtu kwamba unafanya hiki kumbe hata hajafanya.
Makosa ambayo ameyataja Kajala.
Kwa lakini yeye HARMONIZE kama
Kudhulumiwa haki yako, lakini vile vile na kupigwa vita na wanadamu au na kusingiziwa jambo ambalo hujalifanya.
Yani kila kitu yeah. Kwa maana kupigwa vita na wanadamu, ile unachokifanya kitu wanakukosoa tu, unafanya hiyo wanakukosoa. Yaani yule anayekukosoa yule maana yake laana yake ni kubwa sana. Angalia na usije ukaingia kwenye hicho kikundi cha kupata laana. Ndio maana inabidi utubu mara moja kabla useme Mungu nisamehe.
Kwa kumbe kula kuku na mayai yenyewe sio laana.
Hiyo yenyewe hiyo sio laana. Hiyo inaweza kuwa tu ni ya kawaida. Ikawa sio laana. Inaweza kuwa ni laana pia kwa sababu sio vizuri. Lakini kuna watu washakufanya hivyo wengine. Kwa hiyo lakini sio vizuri, mimi naamini sio vizuri, lakini kama je ukiwapenda wote unafanyeje? Alafu sio utabidi tu uishi nao, sasa utafanyaje ndugu yangu? Lakini sio vizuri, si wasizoee watu wakaona kama ni kawaida unatembea mtu na mamake, kwa sababu inaweza kuwa ni laana, lakini sijajua kikweli mimi mambo ya laana kama hii ni laana, hii sio laana.
Sio laana yenyewe. Wewe mbona umesema hapa kwenye kusingiziwa ni laana?
Yes, kaandika hivyo.
Kajala
Kaandika kwamba hivi wale wa kusingizia, kukudhulumu haki yako, alafu adhabu zake na kupigwa vita na watu na kupinga, kwa maana yake ni laana kubwa sana.
na kupigwa vita.
Inakula kizazi na kizazi. Itatoka kwako itaenda kwa watoto wako, hata isipokutesa wewe itaenda kumtesa mtoto wako. Kumbe ulikuwa unaongeaga mjukuu wako anakuwa anateseka, kwa maana yake utakuwa unasema mbona wanangu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe unaanza kujionyesha kumtukana Zaize Bosedi zamani miaka 2020 au wakati ni mwaka 2040 au 45.
Hata isipokutesa mtoto wako mjukuu. Unashangaa mjukuu wako anateseka.
Anasema anateseka, babu ulikosea wapi baba? Babu kuna nini ulichokifanyaga labda huko mimi? Unajua kuna wajukuu wengine wajuaje, kishaona mbona mambo yaendi, anaenda hata kwa mganga. Anaambiwa baba yako alikuwa na tabia ya kutukana watu na kunyanyasa. Kwa maana yake kwa inabidi sasa babu ulifanyaga nini? Mbona sio kunyanyasa watu, kumbe kuna mtukanaga mtu huko nyuma. Wewe ulikuwa ni team Konde Gang, unamtukana hata timu nanili timu Alikiba. Nyie hamjui muziki, wapumbavu nyie, matapeli wazito. Kumbe laana inaenda kula kwa watoto wako, ni hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.